Tunavyoweza kujionea, huyo ndo mwanadada Aaliyah, mtangazaji wa kipindi cha Live Fresh kupitia channel ya Wasafi TV. Leo amejumuika na timu nzima ya Wasafi Media kwa ajili ya kutoa futari ama kufuturisha katika viwanja hivi vya Mburahati. Ajabu kidogo, maana Aaliyah alikuwa kimya kwa muda mrefu sana sana sana, hatukuweza kumuona katika sherehe mbalimbali ambazo Wasafi walizifanya. Na ninaenda kushangaza watu kidogo baada ya maneno mengi kusemeka kwamba Aaliyah mara alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz na kisa cha ukimya wake, lakini imekuwa ajabu kidogo, maana juzi kati bado sakata linaendelea huko mtandaoni kwamba Aaliyah ndiye bi harusi mtarajiwa ambaye watu wengi wamekuwa wakimwongelea wa mzee mzima Diamond Platnumz. Je, hii ni kweli? Maana siku ya leo naye kufika viwanja hivi vya Wasafi kwenye sherehe hii ya Wasafi, kitu ambacho kinaenda kama kunyosha mstari hivi kuwekea watu utetesi. Je, ni kweli? Maana swala kama ile Aaliyah kuwasili katika viwanja hivi tena anaonekana kuonesha juhudi zake kwa asilimia zote kabisa. Kama tunavyomuona hapo mbele amekuwa akiandaa futari hapo, ndo anagawa ugawaji wa futari kwa ajili ya watu iwafikie waweze kufuturu. Muda umefika huu. Ametinga baibui lake la njano kabisa, amependeza, kavaa kistara na ajabu kidogo hadi hatukumzoea hivi, aonekesha mabadiliko makubwa sana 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 sana. Ipoje hii kwa mtazamo wako? Maana maneno ni mengi sana unaendelea kumtandaoni kwamba Diamond Platnumz mke anaoenda kumuoa au bi harusi mtarajiwa ambaye tunatarajia kumuona ni Aaliyah. Je, ni kweli? Maana kitu kama hichi kinaenda kuwanyoshia watu mstari na kujionesha kwake katika sherehe hii kutoka na ukimya wote ambao alikuwa akiuonesha kwa muda mrefu. Leo mwanadada Aaliyah ameweza kuwasili katika viwanja hivi vya Mburahati katika shamra shamra hizi za ugawaji wa futari siku hii ya leo. Bado majukumu ni mengi ambayo mwanadada huyu Aaliyah amezidi kuyaonesha hapa, akionyesha mapenzi yake ya dhati kabisa katika kujituma na kuonesha mchango wake siku ya leo usipite bure, kwani na yeye ni miongoni mwa watu ambao anasapoti ugawaji huu wa futari. Ni kitu kidogo kinachoenda kuwashangaza watu, maana sio jambo la kawaida. Basi kazi ya kufanya ni moja tu, kuwa nasi Ayoma TV ndani ya YouTube channel yetu, lakini usisahau kutufollow Ayoma TV ndani ya Instagram kwa taarifa zote zinazoendelea katika viwanja hivi vya hapa Mburahati. Je, linaloenda kutokea ni nini? Aaliyah amekuja kwa lengo gani? Je, ni kweli ni bi harusi wa Diamond Platnumz? Na je, ni kweli amekuja kama kumwakilisha bwana huyo ama? Maana tetesi zimekuwa, maneno yamekuwa ni mengi kidogo. Basi wewe kazi yako ni kutufuatilia sisi Ayoma TV kwa ajili ya ripoti zote ambazo zinaendelea katika viwanja hivi.